Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 wanapaswa watoto wetu wote ambao wamefikia umri wa miaka 7, chini ya miaka 7 na zaidi ya miaka 7, wazazi tuwapeleke shuleni kwenda kuwaandikisha kuanza darasa la kwanza. Ule utaratibu wa zamani kwamba watapokelewa watoto kuandikishwa mpaka mwezi wa pili ama mwezi wa tatu haupo tena. Sasa hivi kuanzia mwezi huu wa 10 mwisho mwezi wa 12 tarehe 31. Lengo ni kuleta ufanisi na uelewa wa pamoja wa watoto wetu, kwamba na lengo sasa Januari waweze kuanza wote kwa pamoja watoto wetu. Kwa hiyo Shime wanabonyokwa Ilala, Dar es Salaam na Tanzania, tuwapeleke watoto wetu kwenda kuandikishwa ili waweze kuanza darasa la kwanza. Nini mahitaji ya msingi kabisa wakati mzazi unakwenda? Hakikisha unakuwa na passport size 2, unapita ofisi ya serikali ya mtaa, uwe na passport size 2, unapita ofisi ya serikali ya mtaa na mwanao, unapata barua ya utambulisho. Hakikisha kwamba inakuwepo na namba ya simu kurahisisha mawasiliano kati ya shule na mzazi wakati wote, kuhakikisha mtoto anaimarika kwenye maeneo hayo. Lakini pili, uwepo pia na cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Cheti cha kuzaliwa cha mtoto kiweze kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda kukamilika kwa nafasi yake. Lakini pia cheti cha uthibitisho kama alipitia chekechea, zile shule zetu za awali. Maana yake sasa akifika pale kuwe na cheti ama uthibitisho kwa maana amepitia chekechea, akipita kwenye mtihani kule basi aweze kusogea kwenye hatua nyingine. Umri kama nilivyosema, miaka 7, chini ya miaka 7 au zaidi ya miaka 7. Hata wale ambao waliikosa basi wataingia kwenye mfumo wa MEMKWA. Lakini na wazazi pia uwe na kitambulisho cha taifa.